Zinasakwa na kutafutwa habari popote zilipo. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Tunasema ni fahari yetu sote. Behind the camera amesimama Rambo wa Alobo Vibes TV mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa tuliposimamia mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Huyo ni Chopole 121. Unaweza kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram, utakuwa umetisha ile kinomanoma. Lakini pia hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kupata taarifa zetu on time, bila kusahau ku turn on notification. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok kupitia jina la Alobo Vibes TV ili kuzipata zote breaking news papo hapo hata iwe night. Kwenye exclusive interview siku ya leo nipo na Rich Quellow, tunaishi naye ndani ya dakika zisizozidi 10 au 15. Inakuwaje mzee?
Fresh man.
Kama kawa mishe zinaenda kama kawaida, au sio?
Baridi. Da, namshukuru Mungu. Fresh.
Rich Quellow anamtanguliza sana Mwenyezi Mungu mbele. Hii ikoje?
Ya, maana Mwenyezi Mungu ndo muweza yote kabisa.
Okay.
Kila jambo inatakiwa tu tunamtanguliza mbele Ya.
Right. Sasa hivi kitaa kuna zile stories za kuwa Rich Quellow amepotea kwenye industry ya muziki, amepotea kwenye game. Hii ikoje na una lipi la kuambia wale ambao tayari wanaimania?
Oh, kiukweli bado nipo kimya na ni mojawapo ya changamoto za kikazi na support kidogo inayumba.
Okay.
Ndio maana bado nipo kimya.
Okay. Changamoto za kikazi zimetokea wapi na support na yumbaje? Rich hana management au Rich ana management ambayo pengine haimpi nafasi ya kuachia kazi back to back?
Na management ipo. Management ipo lakini bado kwa masuala ya kipato ndo bado wamefulia ya.
Right.
Ndio.
Management kwenye issue ya pesa, fedha, bado mambo hayajakaa vizuri, ndio maana Rich haachii kazi.
Ya, ndio maana nipo kimya.
Magoma yapo lakini.
Magoma yapo ni mengi tu mwanangu.
Right.
Ya.
Na mambo yakikaa fresh tutegemee Rich kuanza na project ipi?
Project ni nyingi sana.
Okay.
Inategemea na safari nitakapoanza kazi afu ndo najua nitaanza na ngoma gani.
Okay.
Ndio.
Lakini kuachana na yote, Rich pia yupo kimya kwenye mitandao yake ya kijamii. Hii inatokana na nini?
Da, na muda mwingine inakuwa ni hivyo tu mwanangu.
Okay.
Ndio.
Right. Poa. Turudi nyuma kidogo, kuna interview ambayo nilifanikiwa kufanya na baby mama wako, sawa? Na yani mama wa baby wako. Okay? Ambaye ni Huba. Right? Kuna mambo ambayo Huba aliyaongea yali sound tofauti kwa watu ambao ni tofauti, lakini maneno yale yali sound vizuri kwa watu ambao wanachukulia kila anachokiongea Huba ni kizuri, sawa? Na ni baada tu ya kuongea kuwa hatamani tena kukuongelea kwenye interview zake, maana anahisi akiona kuongelea ni kama anajipendekeza kwa upande wako. Hii kauli kwako wewe ulipokeaje?
Ni fresh tu bro. Si unajua wanawake ndio hivyo tu.
Okay.
Ya, wanawake ndio hivyo tu. Sio hata watu wa kuwekelelea sana moyoni.
Right.
Ya, ndio hivyo tu.
Wewe na Huba mmeachana?
Huba. Huba sina uhusiano naye tena ule wa karibu sana.
Okay.
Ya.
Umebaki uhusiano wa mtoto tu.
Ya, ni mtoto tu kwa sababu tumezaa.
Okay.
Ndio.
Unafika lakini nyumbani pale kumcheki mtoto nini, upeleka mahitaji madogo madogo.
Mara moja moja sio mbaya.
Okay. Na unapopeleka pale yani vitu ambavyo umevipeleka, sawa? Unavikabidhi kwa Huba, maana mtoto bado ni mdogo, aweza akapokea chochote.
Kwanza mimi kufika kwangu kule waga sifiki sana.
Okay.
Sifiki sana kivile ndio. Ndio.
Mahitaji na kuna mtu unamtuma anapelekaga au ukipeleka mwenyewe unafikisha kwa shangazi mtu au yani mtu yeyote yule pale tofauti na Huba.
Sasa lazima nifikishe kwa mama yake.
Okay.
Ndio.
Nje na kuachana, waga mnachekiana lakini kwenye simu, mambo vipi, unaendeleaje?
Kwenye simu waga tunacheki, naweza nikamcheki vipi safi.
Okay.
Nimeamka fresh baridi.
Yeah.
Tofauti na hapo hakuna story nyingine.
Okay. Lakini waga inatokea ile moment Rich Quellow ana miss Huba.
Inatokea unajua mtu kama kuna muda kama ushawahi kukaa naye muda afu ushamzoea baadhi ya vitu kwake, lazima muda mwingine sometime kuna vitu fulani unaweza ukawa unavimisi kutoka kwake. Ndio.
Tutegemea labda one day itakuja itokee nini Rich kumrudisha mzazi mwenzake ambaye ni Huba.
Amna, haiwezi katokea sasa hivi.
Kwa nini?
Haiwezi katokea tu, kila mtu ameshaanza kufuatana na maisha yake.
Okay.
Yeah, haiwezi katokea.
Right.
Ndio.
Sasa hivi Rich Quellow yupo busy na mambo yake, lakini pia Huba naye yupo busy na mambo yake, right?
Mwenyewe uko busy anafanya mambo yake na mimi niko busy nafanya mambo yangu.
Okay.
Yaani kila mtu anaishi anavyojisikia tu. Ndio.
Right. Na najua kuna project ambayo Rich alifanya na Huba. Ni audio kama sikosei. Kuna vipande vya sauti vilivuja na kwa asilimia kubwa walio wengi walidai kuwa ni Rich amefanya na Huba. Na kipindi ambacho sauti hizo zilianza kuvuja ni kipindi ambacho Huba na RICH QUELLO walikuwa wameachana kujawa muda mrefu. Sawa. Je, kuna project yoyote ambayo ipo mezani haijatoka kati yako wewe na Huba?
Yeah, project ipo. Kuna kazi nilifanya naye kwa Tusei lakini sikufanikiwa kuiposti.
Okay.
Na kipindi hicho nilikuwa bado niko naye na nani wanasema yeah, tulikuwa bado tuna relation ko.
Right. Mpo fresh. Okay. Okay.
Sasa hivi sidhani tena kama ile kazi naweza nikaiposti.
Okay.
Labda yeah.
Hauna imani ya kuipost ile kazi.
Sijawa na imani kabisa.
Okay. Nini ambacho kinakuondoa imani?
Ule ushirikiano hata nikiposti kazi, nikiposti audio, video nitaifanyaje wakati mtu hatuelewani naye?
Right.
Yeah, fadhali ni cancel tu, kama vipi na nitafute hata demu mwingine anakuja anaingiza sauti.
Okay. Kwa nini yani msijaribu kuyajenga hata kama fresh mmeachana sawa, lakini naamini kazi ni kazi, mahusiano ni mahusiano. Why mnashindwa kuyajenga nini? Bana, mambo vipi? Njoo tufanye kazi, kama ni kumlipa fresh ana noma.
Inategemeana, lakini sasa hivi bado sijawa na hilo wazo.
Okay. Haujawa na wazo.
Ndio.
Tuongelee tobo hapo sikio lako la kushoto. Tuongelee tobo hilo hapo sikio lako la kushoto.
Mambo ya kawaida haya bro.
Mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida.
Tuone.
Bana.
Mi kabla sikujua kama Rich ana tobo kwenye sikio lake la kushoto. Poa. Lini ulitoboa sikio?
Nimeshakuwa na muda mrefu bro.
Okay.
Yeah, nishakuwa na muda mrefu.
Muda mrefu.
Muda mrefu kabisa.
Okay.
Yeah, inapita hata miaka 3 hivi.
Miaka 3 toka utoboe.
Yeah, nishakuwa na muda mrefu sana.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi ni mwendo wa vipuli tu.
Kawaida bro.
Okay.
Unajua ustawi na mengi.
Yeah. Tutegemee lini kumuona Rich akivaa hereni za kuning'inia?
Labda kwenye location inategemeana na wimbo na unavyo tuseme wimbo ukoje, afu video inaomba mtu atokelezee style gani.
Wimbo ukoje labda? Right.
Lakini kuvaa tu hivi nitembee mtaani siwezi nikafanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Na tumemwona aliyekuwa CEO wako sawa, ambaye ni Nyago, anaendelea kusumbua kwenye mitandao ya kijamii na kushare video zake sawa, na lakini kwa upande wake ametoboa pande zote mbili na kutoa kauli ambayo wasanii wengine wakiwa watu wazima sawa, na wao watafanya kama nilivyofanya kwa kutoboa sikio. Je, Nyago amejifunza kutoboa sikio kutoka kwako?
Inawezekana, maana mimi nilitoboa kipindi bado ninaishi naye.
Right.
Yeah, nilitoboa kitambo sana na mwenyewe anafahamu.
Okay.
Nilitoboa kitambo kipindi bado tunaishi tuko pamoja. Niko tayari nimeshatoboa.
Okay.
Yeah.
Tutegemee Rich pia kuja kutoboa pua one day.
Da, mna siwezi nikafanya hivyo bro.
Aweza kufanya hivyo.
Siwezi nikafanya hivyo.
Tatu?
Tatu kawaida baridi.
Tatu kawaida.
Tatu kawaida.
Asia.
Ndio.
Poa. Una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia una lipi la kuambia mashabiki wa RICH QUELLO ambao wamemisi project zako, lakini pia wamekumisi urudi kwenye industry?
Au niseme tu kwamba siwezi nikawa na maneno mengi kwa sababu zile ahadi ahadi kwamba sijui suni nafanya kazi, sijui suni no, lakini mambo yakikaa fresh tu tutafanya kazi.
Okay. Yeah. Kitaumana.
Ndio kitaumana kabisa, kitanuka.
Asia.
Yeah.
Lipi ambalo RICH QUELLO anatamani kuliongea pengine sikukuuliza?
Da, siwezi nikawa na maneno ya kuongea, lakini niwaambie tu kwamba support yao ndo kila kitu kwangu.
Okay.
Yeah.
Na kwa kumalizia, ni lipi ambalo kwa asilimia kubwa wengi wetu hatulijui kutoka kwa RICH QUELLO?
Sina neno bro.
Okay.
Sina neno.
Asia.
Ndio.
Asante sana kwa muda wako.
Fresh.
Nakushukuru sana wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama Rambo wa Alobo Vibe TV. Unaweza kufuatilia yote ambayo Rich ameongea humu ndani, alafu utatoa mtazamo wako hapo sehemu ya comment. Hii ni fahari yetu sote, Alobo Vibe TV. Kaka mtu alafu ikumbatie.